Nancy atajibu kwa nini mtoto wake alikuwa kwa live, Big Daddy akisema "you bullshit fucking shit" akiwa kwa live. Hizo recordings nawapatia zote, na napatiana recordings za Mwakio akiwa amelewa akikula gorana na akisema ye ndio guardian na ye ndio mama ya nani, mama ya Kimberly. Hizo ndio ninapatiana huko kwa watu wa children. Hivyo ndo vile tunataka kudeal. Sasa atuelezee kama mzazi, yeye anafanya kazi gani mtoto wake akikuwa exposed to such contents. That is it, because this woman is sitting in the background pretending not to know what is happening. Yet she's the instigator of everything. Kabenten kanasimama pale mbele, Mwakio anashikana shikana na Benten, alafu anatuambia vile Kimberly ako hapa, niko na yeye, naishi na yeye. My friend, no child should be exposed to such content. So huyo ofisa anaenda kunipatia ofisa wa Makadara mwenye anasimamia area ya Makadara, alafu hiyo ofisa ataenda kwa kina Ezekiel Otuoma.
Hi Alice. Alice, how are you?
Akitoka kwa Otuoma hapo ndiye ataelekezwa kwa nyumba ya kina Nancy. Period.
Haya, wacha sasa tuweke hiyo akipigia nini? Akipigia children's. Acha tusikie.
Phone calls on a live session being watched by
Hapa anapigia children department.
They are mentioning explicities and sexual content, and they are traumatizing her because she recently lost her father. So they are putting her out there and using her as a scapegoat to raise money, and they are raising money using her name on social media. This money does not directly benefit her. Yes.
To women. That is the kind of a man that you're going to entrust your child kuprotectiwa na yeye. Surely Mwakio pia wewe. Ah.
Rachel, nyamaza, usiingilie. Nyamaza kabisa, usiingilie. Hii si vita yako na ikuhusu. Usishughulike my dear, jitengeneze kucha, enda uoge na maji ya moto, pika kuku ya kaange ya kukaanga na kila kitu. Sahii uko nyumbani my friend, jirombose, usishughulike na kelele ya kina Big Daddy. Wewe hakuna pale ulipatia mtu mimba. Umesikia Rachel? Zanga uji Amerika kama si Big Daddy. Kuna biashara huyu mwanaume hajai.
Umesikia? Big Daddy anauzanga uji Amerika. Yeye umekaa tu, wewe ni kungoja mali pesa inatoka inaingia without caring about your child's feelings. It's so embarrassing.
Angekuwa analea, hakungekuwa na police charges za formula kuibwa kutoka kwa formula ni ile powder ile wanachanganyia watoto wanakunywa. Hakungekuwa na hiyo evidence. Ye mwenyewe is a deadbeat. So who the hell do you think you are kuja kuambia watu wengine what to do? Lakini me, the person I blame ni Mama Kimberly.
Shame, shame on you. You don't do that to your child. Mnadhani hizi vitu mna plant into the child's head zitatoka kwa akili ya huyu mtoto when that kid grows up? Shame on you. Esi, thank you. Mama ya mtoto, yeye umekaa tu, wewe ni kungoja mali pesa inatoka inaingia without caring about your child's feelings. It's so embarrassing. Imagine wewe unakaa hapo, mimi you siwezi nipigia 6 asubuhi niambie nataka kuongea na mtoto wako. I'll tell you no. My kid is sleeping. Ni nini unataka kuambia mtoto wangu yenye huwezi niambia? That is no, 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 no.
Na venye hiyo live ilianza, ilianza alifungua live akatoa shati akaanza kupiga mayowe akasema aka stick on aki shooting star, usijaribu, wacha niweke filter.
Thank you, Adalke. Thank you, Shipmaster.
Akaanza akasema amefungua live kusaidia huyu mtoto. Sasa but sasa hiyo part ya interrogating sikupenda, like it went from
The help was coming maliciously. It was not from a good place.
yeah, it was a malicious thing.
Thank you, Smith.
Okay. Ilikuwa very malicious because alianza alisema niko like sasa lazima uite wamama ndio, anyway tumemzoea ye nini kutegemea wamama. Akasema wamekuja hapo kutafuta namna ya kusaidia huyu mtoto. Jameni, si hata wangengoja wale magavana na prime minister walisema watasaidia huyu mtoto, wangoja ama hata ile federation, ni federation ilito wale watu wa soka, at least angoje watoe pesa yao before aanze hizo upuzi.
Ndio hii hata wacha nikuchezee. Na huyu huyu alisema analipa form 2 to form 4.
Hizo ni ujinga gani walikuwa na interrogate mtoto? I wonder yeye atakubali mtoto wake akuwe interrogated hivyo.
That
Alafu this TikTok, wacha niseme kitu kingine nitoke. Hey, kesho ati atanicharaza.
No, we are not, we are correcting them from a good place. Hatuna mauchungu nao.
Yes. Kitu kingine nilishangaza na Awanda.
That was bad.
Wacha nikwambie nani Edna. Leo nikutukanie your princess. Alright? Ni mtusi, nimdhalilishe, nimwanike hapo. Alafu nikuje nikutukanie baba ya watoto wako. Alright? Nianike statements zake online. How the hell do you still sit in the same space as me? I wonder, are you okay? You talk about your father. This is the same woman the other day mlikuwa mnatroliana the way alikuanika. Nilipenda lakini how do you still sit there like comfortably trying to fight for another kid? Jesus Christ, protect your own kids first. Am I making sense, Otieno?
Nani alikuwa na project, anataka kuonekana hero kwa mtandao na halei watoto wake vizuri.
Yeye mwenyewe angekuwa analea, hakungekuwa na police charges za formula kuibwa kutoka kwa formula ni ile powder ile wanachanganyia watoto wanakunywa, hakungekuwa na hiyo evidence. Ye mwenyewe is a deadbeat. So who the hell do you think you are kuja kuambia watu wengine what to do? Lakini me, the person I blame ni Mama Kimberly.
Yeah, and for Mwakio, if you mean well for that child, ulifanya poa sana kumleta kwa limelight. But if that is the direction you are going to take, people might think otherwise, and it's gonna spoil a lot of things for that girl. Unajua, so hata mtu akiwa interested kusupport ataona like, if these people are involved, I don't want to get involved in supporting that girl.
Alafu kitu kizuri kwa hii dunia, ukisaidia mtu kama mtoto kama huyo, if you want Mungu akubariki, hata Biblia inasema usifanye vitu to be acknowledged by people that you are doing it. If you really want to help that child na unataka Mungu akubariki naye na Mungu akubariki mikono za mikono yako, stop parading her on social media. Do it silently. I'm sure kuna wale watu wako wanajua uko na huyu mtoto, okay? Watakusaidia. But hii kumpandisha pale, first of all unampeleka kwa live ya Awanda. Mwakio, you have a platform, you can shake heads, unaweza fanya na kama umefanya Punyi kichwa yake karibu iharibike leo asubuhi, nilikuwa nimecheka. Ako na platform where she can command that help. Unaenda kutafuta usaidizi kwa kinyongi cha ukimwi, eh? Mwenye watoto wake wamemshinda, mwenye ako homeless, ana makwake huko, unaenda fungua platform yako, watu wakuja hapo wakusaidie huko kama wanamsaidia. Hii kufungua live then kinyonge, unajua huku US it's normal. By the way, kuna phone call fulani Punyi alimake, hiyo tutaianalyze baadaye. It's normal
Yeah, we are doing it that next. Yeah.
but niguze kidogo, huku kwetu it's normal for mzazi around the kids kutumia F bombs and the B words na hizo vitu. Hapa hata uite child service hakuna kitu atafanya, but it is abnormal in Kenya to do that because in Kenya watu wako na decorum and respect and manners. Tupo hata we mwenyewe at one point ulijishika uko like, unajua mtoto wako kwa speaker hapo hapo, ungempasha, ungemwambia stop it, this is a child mwenye bado ako na trauma. Akiwa jameni, niliona huyo mtoto karibu na kaburi ya babake, I felt so bad. Huyu mtoto bado yani kuna ile guilt ako nayo kwa roho yake,
Reality ndio ina hit pole pole.
and then you subject him to somebody mwenye anamuita F bombs, mtu anamwandika. Hata mimi ni mama mkubwa saizi in my 30s, sitakangi mtu aniongeleshe juu ya period zangu. Mwanaume mpumbavu anakuja kuongea hapa juu ati venye sijui period, sijui iko na tampon, sijui size gani. Eh? A man that is always disrespectful to women, that is the kind of a man that you're going to entrust your child kuprotectiwa na yeye. Surely Mwakio, pia wewe, ah. Acha niende nilale.
Aya. So tutacheza nini response ya Punyi asubuhi akifinya, tusikie what Punyi had to say, tusikize na pia Mwakio aku retaliate, alijibishana bado na Punyi, Diana Rose. Wacha nimuite Diana Rose ndo mwelewe. Kuna wageni wengi sana walijoin live yangu jana wenye wajui Punyi ni nani. Diana Rose, sawa. So Smex, labda uko na kitu ya kusema before niendelee.
Kwanza atachoma.
Smex, hi. Haya, wacha nicheze. So wacha tujisikizie.
Kama si Big Daddy.
Kuna biashara huyu mwanamke hajai jaribu hapa. Kama ni mboro ameshindwa. Marriages amenunua akashindwa mpaka makaratasi ikakataa. Ni nini tena anataka kufanya? Kuzaa amezaa kila state. Ameishi mpaka kwa nyumba ya mwanamke akaitwa kazi na ako huko ana huyu mwanaume hakuna kitu hajaifanya, lakini ako hapa anajaribu kutuonesha vile atapata watu kama Mama Kimberly, koma
Akome mwanaume akome, akome.
kama unataka enda polepole mtu. Don't involve us in that, please.
Thank you, Gento.
Juu ile kitu ninajua anafanya
Awinja, thank you.
anamtumia 1000 akishauza uji wewe au na Damaris wanatuma 1000. Yes.
Umesikia anauza uji. Kala, thank you.
$10, $10 hata yenye
And mimi ningekuwa Recho, ningekaa kando. Recho, nyamaza, usiingilie. Nyamaza kabisa, usiingilie. Hii si vita yako na ikuhusu. Usishughulike my dear, jitengeneze kucha, enda uoge na maji ya moto, pika kuku ya kaanga ya kukaanga na kila kitu. Sahii uko nyumbani my friend, jirombose, usishughulike na kelele ya kina Big Daddy. Wewe hakuna pale ulipatia mtu mimba. Umesikia Recho? Tanga uji Amerika kama si Big Daddy. Kuna biashara huyu mwanaume hajai
Umesikia Big Daddy anauzanga uji Amerika. So wacha tusikie hapa, sijui kama ni the same anaendelea.
Not happen, I can assure you. Na napigia hiyo ofisi in the next 30 minutes. Wakishanipatia huyo ofisa, ofisa anaenda kwa kina Otuoma Ezekiel, akitoka kwa kina Ezekiel ataelekezwa kwa nyumba ya Nancy huko. That is how we are going to get that Nancy. Period. Nancy atajibu kwa nini mtoto wake alikuwa kwa live Big Daddy akisema fuck fuck you bullshit fucking shit akiwa kwa live. Hizo recordings nawapatia zote, na napatiana recordings za Mwakio akiwa amelewa akikula gorana na akisema ye ndio guardian na ye ndio mama ya nani, mama ya Kimberly. Hizo ndio ninapatiana huko kwa watu wa children. Hivyo ndo vile tunataka kudeal. Sasa atuelezee kama mzazi yeye anafanya kazi gani mtoto wake akikuwa exposed to such contents. That is it, because this woman is sitting in the background pretending not to know what is happening. Yet she's the instigator of everything. Kabenten kanasimama pale mbele, Mwakio anashikana shikana na Benten, alafu anatuambia vile Kimberly ako hapa, niko na yeye, naishi na yeye. My friend, no child should be exposed to such content. So huyo ofisa anaenda kunipatia ofisa wa Makadara mwenye anasimamia area ya Makadara, alafu hiyo ofisa ataenda kwa kina Ezekiel Otuoma.
Hi Alice. Alice, how are you?
Akitoka kwa Otuoma hapo ndiye ataelekezwa kwa nyumba ya kina Nancy. Period. Na tutapiga lock mpaka kwa shule. Mwakio asijaribu kufika huko shule kumpiga kila kitu.
Hi Val.
Mwakio, we are going to make sure you are no longer going to be able to contact Kimberly on phone, by letter or physically. That is it. Hiyo block lazima tutaweka hiyo tu. Not happen. I can assure.
Mambo Jento. By the way, live ya jioni ya Punyi amesema mtoto Otuoma atashikwa na huyo atabakwa na huyo Benten wa Mwakio. Haya, wacha sasa tuweke hiyo akipigia nini, akipigia children's. Acha tusikie.
Phone calls on a live session being watched by
Hapa anapigia children department.
they are mentioning explicities and sexual content, and they are traumatizing her because she recently lost her father. So they are putting her out there and using her as a scapegoat to raise money, and they are raising money using her name on social media. This money does not directly benefit her. Yes. Yeah, it's happening in a TikTok platform. One of the women that is using her is called Mwakio, and the other person that is using her is her mother. Her mother's name is Nancy. The child is in Kenya, in an area called Mbotela, and she recently lost her father. Is called Ezekiel Otuoma.
Was recently buried just about 2 days, 2, 3 days ago. Yes. The child is located in Makadara. The child was supposed to be going to school today. The child goes to Huruma Girls, if I'm not wrong, from what I've heard. She's supposed to be in school. Yes. Not yet. I'm calling from the United States. I've not been able to get in touch, a hold of any child officer in Makadara. If you have any information or how I can get a hold of any child officer or children's officer, I would really be happy to get that information because I believe this child is being exposed to abusive and traumatizing, emotionally traumatizing content, which is not helpful to her. And she's a child, she should not be exposed to anything that is abusive, anything that is dehumanizing. I believe that she's vulnerable and the adults should be culpable. They should not use a child to raise money to benefit themselves on any platform. Yeah. So that it's like child exploitation to me. Yeah. Yes. Mm-hmm. Yes. Okay. So you would like me to call back so that you can give me the information? Okay. Give me a call back number because I've called you directly, and so my number is appearing as if I'm in Kenya, but not. I'm not in Kenya.
Thank you, Iris. Guys, tap tap at me the host. Na mcheze na goal.
On that number. I can call you directly on this number. Okay, thank you. So I'm going to call you. How long should I call you, please? Okay, I'm going to call you in 30 minutes. Please, I would like for you guys to help this child because I believe she's a minor that is in distress and it is upon us as adults when we see something, we should do something about it. Yes. Hmm? Okay, thank you so much. I will call you in half an hour. Thank you. I appreciate your time. Okay.
Alice, by the way, amepiga simu regarding what happened. Kama ulipitwa na Big Daddy walikuwa na Mwakio kwa live and they called Kimberly on live and they were interrogating the kid. Hizo ndo vitu Punya na nini. Ndo anaripoti, alikuwa anaripoti kwa children's department. So wacha tusikize yote then we analyze.
Department gani alipiga?
Children's department.
But mbona anauliza ati I'm trying to get a hold somebody, sijui children whatever.
Sijui mimi, my dear. I don't
Recording bado ni inaendelea.
know.
Ah,
Maliza kusikia tuchome.
sasa mimi nimesha contact children's office. I'm going to call them in half an hour. They will find out everything about Kimberly and the mother and they will take the necessary actions. Nimechoka na kuangalia Mwakio akifanya ujinga na mtoto hapa kwa platform. That's how we are going to operate. Sawa? Hao wenyewe they have their mechanisms. They will find Mama Kimberly atakuja ataambia children's office kwa nini mtoto wake anapigiwa simu Big Daddy akiongea maneno ya fuck fuck kwa simu na mtoto ni 14 years old. Atatuambia ni aje mtoto ako exposed kwa Mwakio, ati ako na Mwakio, Mwakio anamuita ni mamake na mamake mzima yuko. That is all she need to answer. Sisi we are going for Mama Kimberly. We are not bothering with anybody else. She cannot be sitting kwa kona anajifanya she has not know anything.
Mili.
Unasikia? Ati anajifanya ati hajui chochote.
Ilhali mtoto anaanikwa hapa kwa platform kila siku, jina ya Kimberly ndio tunatajiwa every freaking day. Unasikia? Unasikia? Brandcom Network, umbwa kuma mamako wewe.
Ewe,
Kutusi.
huyo alimwambia you are two sided.
Urudi hapa tena na hiyo account, umbwa hii.
Nili, thank you.
Edna, ngoja kwanza before uendelee.
Uende ukapanue.
Niko na swali ya kukuuliza wewe kama president wetu. Unajua wewe ndio branch yetu pale Kenya na Robbery. Hiyo phone call unaona itaenda mahali? First of all, I thought huyo mwanamke alikuwa anaitwa Marieta.
Let me tell you.
Tena leo amekuwa Nancy.
Unfortunately, the most unfortunate thing is, unaona mama ya mtoto akiitwa, if at all ataitwa, there's nothing much they can do because the mom is the custodian or the mtoto, mama ya mzazi wa mtoto na yeye ndo alipeana consent.
They don't have time. Hata hapa US there's nothing that can happen.
And the dad, listen, baba angekuwa, baba ndio angepeleka mama, ingekuwa different case. But since the mom is the only standing parent who can give consent to that child, there's nothing much that can be done.
Aya, nikuulize swali lingine, our Nairobi office. Punyi kupiga hii simu kusema sijui watu, ndio maana nilikuwa nawaambia hiyo story ya cursing. Sasa vimecheza hii recording. Unajua hata hapa nipige polisi saizi niwaambie that Edna anaishi in Florida na anacurse watoto, imagine there's nothing they'll do about it. It's the way people talk, unfortunately. But sasa venye amepiga hiyo simu, kuna I'm trying to explain it. Words zinakataa kutoka. Sasa vile amepiga hiyo simu, si I'm sure watu wenye kwa hiyo simu wamemweka hapo pending wakicheka, yani I'm sure alikuwa anapoza anasema sasa hii nyang'au, I'm sure hata wao wanamjua hii nyang'au inatupigia inatuwestia simu.
Ye juzi alisema huyo mtoto aende akuwe chokora, kwani amesahau? Sasa anafaitia tena Kimberly.
Exactly. Aende chokora auze manini kwa street. Sasa ameanza kupigana. Number two, don't you think Punyi is also playing the same game? Anasema oh, ehe.
Anapata content na huyo mtoto pia.
Yeah, juu anaambia watu ati Awanda na nani wana create nini. If you really were for the best interest of that child, you would not make that phone call on social media and put that person on speaker without their consent.
Angefollow hiyo kitu nyuma ya curtain. Yep.
Punyi pia wewe, kwanza Punyi pia wewe tunafaa tukupigie polisi wa polisi Pennsylvania huko, tuwaambie kuna siku pia ulikuwa unakaa kwa Kijaluo, umevaa suruali, unagonga gonga kinembe. Ehe, to explain hiyo kwanza before unini. Tuendelee.
Aya, kuna mtu anasema jaskia, we have to rewind, select the call.
Mrewindie asikie vizuri.
Phone calls on a live
Ndio hiyo call Tondonike.
calls on a live session being watched by thousands of people on TikTok. They are mentioning explicities and sexual content, and they are traumatizing her because she recently lost her father. So they are putting her out there and using her as a scapegoat to raise money, and they are raising money using her name on social media. This money does not directly benefit her. Yes. Yeah, it's happening in a TikTok platform. One of the women that is using her is called Mwakio, and the other person that is using her is her mother. Her mother's name is Nancy. The child is in Kenya. In recently lost her father, is called Ezekiel Otuoma. Was recently buried just about 2 days, 2, 3 days ago. Yes. The child is located in Makadara. The child was supposed to be going to school today. The child goes to Huruma Girls, if I'm not wrong.
Kwani alichange jina ya mama mtoto, si alituambia ni Marieta?
Yes. Not yet. This is I'm calling from the United States. I'm not been able to get in touch a hold of any child officer in Makadara.
Oh, alikuwa anataka specific for that area.
I can get a hold of any child officer or children's officer I would really be happy to get that information because I believe this child is being exposed to abusive and traumatizing, emotionally traumatizing content, which is not helpful to her. And she's a child, she should not be exposed to anything that is abusive, anything that is dehumanizing. I believe that she's vulnerable and the adults should be culpable. They should not use a child to raise money to benefit themselves on any platform. Yeah. So that it's like child exploitation to me. Yeah. Yes. Mm-hmm.
Thank you, it's me.
Yes. Okay. So you would like me to call back so that you can give me the information? Okay. Give me a call back number because I've called you directly, and so my number is appearing as if I'm in Kenya, but it's not. I'm not in Kenya. Yeah, but you can't call me. I will just call you directly on that number. I can call you directly on this number. Okay. So I'm going to call you after how long should I call you, please?
Myra, thank you, darling. Thank you.
Okay, I'm going to call you in 30 minutes. And please, I would like for you guys to help this child because I believe she's a minor that is in distress and it is upon us as adults when we see something, we should do something about it.
Thank you, Myra.
Yes. Mm?
Ngoja nipige subscriber makofi. Thank you, Alice. Myra, thank you, darling. Thank you.
Okay, thank you so much. I will call you in half an hour. Thank you. I appreciate your time. Okay.
Okay, Tondoreke umesikia hadi hapo. So wacha tuendelee mali ilikuwa
Na alipiga back.
Tuambia
hajatuambia story ya kupiga back.
pale
Aki mwanamke kwani anafikiria US ni Kenya?
Alafu najua Kenya si rahisi. Listen, you are true. Unaona sahii nikipata a missing child niende kuripoti polisi na wakose mtu aliripoti, wanakwambianga enda na huo mtoto kwako, tutakupigia mwenyewe akipatikana. Kenya hatuna hizo center za kuchukua watoto na
Si hata angebuy huyo mtu hata chai ya $30 at least hata ange sound serious.
Thank you, darling.
Ehe.
Ona Kenya, hata sahii niokote mtoto amepotea, nitaambiwa enda naye kwako mpaka mama yake akuja amtafute, na akikosa utaendelea kukaa naye.
Imemwa Polisi atakuwa na Ndio maana nimesema what is the chance that will even go anywhere?
Hapa sasa Punyi anatafuta content ndo akujange kutu update.
Anatafuta content.
Hii pia yeye anatafuta content and let me tell you guys, Punyi is not the best person kusema ati ana care for that child.
Mm. Yeah.
That one is a lie.
Unasikia?
Alishatusiwa mtoto.
Anajifanya eti hajui chochote, ilhali mtoto anaandikwa hapa kwa platform kila siku, jina ya Kimberly ndio tunatajiwa every freaking day.
Mwakio anafaa wacheze hiyo recording.
Unasikia? Unasikia? Brandcom Network, umbwa kuma mamako wewe, nimekutusi.
Pia ametusiana na mtoto anamuwatch.
Urudi hapa tena na hiyo account umbwa.
Tamstaki. Watoto wetu pia wanamsikia akitusiana.
Times three times three times three.
Ametukana mtoto wa mtu kumea mamake.
Mama yako kwa live ingine, sio hapa. That's how we are going to do. Hakuna mchezo, ninapigia hao ofisi in the next half an hour. Hiyo tu. Because you cannot be using, huwezi ukatumia mtoto kila siku ati unafungua platform na mtoto ako 14 years old. Mwakio kwanza alifungua platform aka break news ya kifo ya baba ya mtoto kwa platform without even caring mtoto ana feel nini. Akapiga simu ati anabreakia news ya kifo ya babake kwa platform live mbele ya watu kila saa akitaka kutumanipulate emotionally, ashaleta Kimberly kila saa, mara manini, mara manguo, mara sijui nini, hana nguo, mara alipanda basi. Koma, utatuambia pale ulipata makaratasi legal za kusema we ni guardian wa nani wa Kimberly.
Na mimi nakuandama mpaka kwa shule, mpaka shule itaambiwa usiwahi jaribu kukanyaga huko chochote na usiwahi kupiga simu huko ati unasema we ni mama ya Kimberly. Koma, mama ya Kimberly, utabidi sasa ujitokeze. Unasikia? Utajitokeza na utaanza kufanya nini?
Ngoja kidogo.
Utaanza kuangalia mtoto wako. Wache kutu
Wangu, thank you.
Magoroki ni wengi. Ati yeye, ngoja kwanza. Simu za Edna, hata wewe saizi unaweza piga shule uambie walimu wako wa shule kutoka leo yours truly ni guardian wa mtoto wangu, you know she can call and give consent. The mother clearly, Mama Kimberly clearly consents.
Mama ndo ako na power over the child, nobody else does.
Yeye ndiye ana consent because unaona hata Mwakio anampigia mpaka huyu mama anapenga Mwakio mtoto. Sasa alafu ako hapo anasema we Mama Kimberly nitakunini, unasikia esi Mama Kimberly ako TikTok anasikia, lakini mama kichwa yake
Alafu imagine we ni Mama Kimberly, Mwakio anakurushianga tu 5000 na Punya kurushi kitu, utafuata nani? Hata kama ni wewe.
kwanza hiyo pata anamwambia ati unasikia, kwani Mama Kimberly ako hapa TikTok unamwambia ati unasikia? Wewe mimi na wewe kichwa yako imeharibika.
US, Kenya ni ngumu. Imagine Mwakio anaweza kuwa anamrushia ka 5,000 ka 10,000 hapa na pale, Punya mpei kitu, alafu wewe utasikiza nani? Hata kama ni wewe.
Huyu mama kichwa yake imeharibika. Punyi, enda utafute ka Ben 10 kaku usikie vizuri, wacha
Na unasikia last year walilipa school fees in excess, na kama Mwakio alilipa from her phone, the school cannot bar her from seeing that child.
The school will not, hata hapa you cannot call, wacha tusitumie Sister Damaris.
Alilipa in excess last year school fees ya huyo mtoi.
There is no way you can call a school to mandate them on who to, wewe sio mzazi wa huyo mtoto, you are nobody.
So
Sasa unapiga hiyo simu kama mimi ni nani na lazima mjitambulishe, ninaishi US, like anybody gives a ah, eh. Tuendelee kusikiza record. Kila niko idle.
Guys, we hebu msicheze na live goal jamani. Ah ah. Watu wa US mnaenda kama mjanichezea na live goal. 19 this year.
Trump amefanya ile kitu.
Nitalala njaa. Nitalala njaa msiponi gift jamani. Munisubscribe. We need 4 more subscribers. Watu wa US, please, I'm on my knees. Municheze na live goal. Tumeambiwa bila nyinyi aki Punya amesema aki tutakufa njaa. Muni gift, mcheze na live goal yangu jamani. Na msupport huo mrembo wenyu mwingine wa US pia ako hapo kwa guest. Please. Haya, tuendelee.
Wako hapa unajifanya ati mtoto wako anateseka na unataka kukula pesa ya TikTokers hapa ukitumia mtoto wako. Mnafundisha mtoto nini? What are you teaching your child? Ati you are sitting in the background while you sell your child like bread hapa kwa platform, anakuwa toast all over. Big Daddy amtoast, Mwakio amtoast, all in the name of kupata pesa. You should be ashamed of yourself, woman. Unafaa kuwa una aibu wewe, jiheshimu. Na nimesema hii kazi nimejitolea naifanya mimi mwenyewe,
Umejitolea mingi Punyi na sijaifika mwisho.
na inabidi hiyo meeting hapa na watakuwa wameshanipatia ofisa wa Makadara, ataenda mpaka kwa kina Ezekiel Otuoma, na kutoka hapo wataonyeshwa pali huyu mama yuko, period. That's how we are going to operate. Tutampata leo hii na ni children officer ndio watampata hivyo tu. Atakuja kueleza children's officer kwa nini mtoto wake anataka kuchungwa na Big Daddy. Mtoto wake anapigiwa simu maneno ya fuck fuck ikisemwa, na hizo recording niko nazo hapa, ndio nitapatia hao maofisa. Yeah. That is how we are going to operate on this platform, because I've realized as women sometimes we sit back and we allow a lot of nonsense to go around here. Tuko na maneno kama mkundu yako Jane Waweru. Kama hiyo mkundu yako imechibuka, tuko na maneno. Yes.
Huyu ndo ana protect watu.
Tuko na maneno mpaka hapo, hiyo mkundu yako vile imechibuka, umesikia? You're not going to play with a child on this platform ati as we watch you. Ati mko hapo mnajifanya ati mnataka kuchangishia mtu, mnachangishia matako zenu. Watoto wa kwenu wako wapi? Big Daddy watoto
Mtaniua mimi hii TikTok.
saa hii mtoto wako Big Daddy, unajua mtoto wako amekunywa maziwa wapi ama amekula wapi wewe? Si ulikuwa uko na mtoto mchanga amezaliwa hivi majuzi? Do you know where your child is? Hata pale mtoto wako amelala Big Daddy wewe. Ati umejifanya ati unalilia, unalilia.
Big Daddy, your machozi was unnecessary, to be honest.
Ati sasa umekuwa Baba Kimberly.
Big Daddy.
Koma, you are not going to use that kid as content on this platform.
You are not. Nimekwambia, na hautachanga na jina ya huyo mtoto. Hautachanga. That one I can assure you, you will not. Ati alafu uko hapo unapigia mtoto simu, unajaribu kuinstill some kind of hate na divisiveness na chuki kwa mtoto mdogo mwenye ako 14 years old, na wewe ndio mtu mzima, you are the adult that you're supposed to be behaving like the adult. Ati unauliza mtoto kama alipanda ndege. Wewe unataka kujifanya huku kuwa umejua siku Otuoma anazikwa, mbona hukujitolea umkatie ndege wewe Big Daddy? Huyu Big Daddy kwani aliingia kwa platform kama Otuoma ameshazikwa? Hakujua Otuoma anaenda kuzikwa. Mbona Big Daddy hakukata tiketi days before mazishi? Kama uko concerned, ungekata tikiti before mazishi. Unasikia? Ungekata tikiti before mazishi, umake sure mtoto amefika mazishi na ndege. Unajifanya ni kama huko umejua hii matanga imefanyika. Ala, ungechangisha hiyo pesa ya uji yenye unauza. Ukiuza jug moja mbili tatu unachangisha, alafu unakata tikiti, alafu unakuja hapa tu.
Haki hiyo uji ni uongo.
Father, which father?
Saa Big Daddy anauzaje uji majuu?
Where are your fathers and your children?
Surely.
Do you live with your children? Eh? Father Abraham, Baba Kimberly, where are your children? We, chunga sana. Hamtacheza na jina ya mtoto hapa. Chezeni na wanawake, mcheze na majina ya wanawake hapa, but you're not going to play with a child. Hakuna kitu kama hiyo. Umesikia? You will not play with a child. That is not going to happen. You can play with other women here who allow you to play with them. Those are adults. You can abuse them as much as you want. But mtoto hapana. Hiyo haitafanyika. Unasikia? Hautacheza na jina ya mtoto hapa. You and Mwakio are not going to use Kimberly as content here. Kimberly is a minor, she's a child, and you must respect that. Sio relative wenu. Umesikia? That is not your child. You don't have legal guardianship under that child. You have no business. Unasikia? Oh, spy, umeleta mkundu yako hapo
Spy alimwambia Diana, kwani wewe huna watoto? Hata Rachel hakutambui, familia yako ilikukataa. Hebu tusikie Spy aliambiwa nini?
tena, wacha ni kublock. Blocked, muted, gone. Takataka imeenda Shakahola ikalambe mkundu za kina Mwakio huko. Ati mnataka kutumia mtoto mdogo wa 14 years old mkisema ati mnapiga simu saa yote, kumbe bado uko hapa. Wacha ni kublock, sikujua uko hapa. Takataka hii, rudi hapa tena, nimesha kublock. Urudi tena na akaunti ingine, nimekublock. Hmm? Kuja na akaunti ingine, tengenezeni sudo, mkuje na wablock mkundu zenu zote. Hakuna mtu atatumia mtoto hapa kama content. It will not happen. As long as I am still here, it will not happen. I can assure you.
Sawa, TikTok prefect.
Pigia hiyo in the next 30 minutes. Wakishanipatia huyu ofisa, ofisa anaenda kwa kina Otuoma Ezekiel. Akitoka kwa kina Ezekiel ataelekezwa kwa nyumba ya Nancy huko. That is how we are going to get that Nancy. Period. Nancy.
Haya, wacha tusikie Mwakio pia alimjibu. Sisi ni chai tunakunywa guys. Akimfikishia hata hizo donut 10 jamani. Ah ah. Surely. Donut 2 na handout 2 from sahii nishaenda nini? Nimeenda live 1 hour. Guys, kama uko na donut, uko na handout, tusukume sukume zifike hata 10 please. Tukiendelea, thank you QM. Tukiendelea guys, subscribe also if you can. Tap tap, heart me the host. Tukiendelea.
Hamjambo,
Hatujambo Chichi.
mko salama?
Haya kabisa. Acha tusikie anti pia alimuinject. Anti alimfinyafinya hapa kidogo. Thank you Agal K. Guys, mtu mwingine afuate Agal K. Kuna mtu anaweza tufungulia hiyo live goal ya money gani? Juu amwezi sema haki tumekaa 90 minutes, 1 hour 90 minutes na live goal imekwama. Ah ah, hiyo si ungwana.
Watu wa US, help wa US before ifungwe.
No.
Mna gift.
Ah, what, Tuko na gifters hata wa Canada, nimesema wa US, wa Canada wakajamu, hawajarusha kitu, na wa UK na wa Kenya na the rest. Nyinyi wote haki mcheze na live goal. Wacha nisifocus na wa US, mtakasirika wote, mseme weni sisi watu. Nimeacha nyinyi wote. Wamejam. Unaona, nimesema watu wa US, wa Canada wakasema utakula huna hasara.
Watu wa US wamesema leo ndo mwisho wa TikTok. Watu wa US na wengi TikTok tena.
Oh, prefect wao ndo ametuambia hivyo. Prefect wa US, Punyi. Aya, Mwakio alimjibu, acha tukunywe chai.
The evidence that I'm using that kid for money. If they will not bring it, then they should not call me. But if they have the evidence, they are ready to open for me a case and I'm ready for it. Sasa hamtanichezea, hii ni 2025. If I'm, kama nitaenda kuteseka 2025 kwa sababu ya mtoto huyu Otuoma, let it be. Let it be. Let it be. Si wamesema namtumia huo mtoto kwa pesa? Niambieni ni wapi nimemtumia mtoto kwa pesa? Ni wapi nimemtumia mtoto kwa pesa? Niambieni. Nishawahi hata mwekea mchango? Niambieni sahihi. They thought I was stupid.
No, you've not.
Kimberly afanywe mchango.
Hujawahi.
We wanikome tena, nikitaka kumfanyia mchango naweza, sieti siwezi, naweza. We hey.
Aya, acha tuone kama kuna part 2.